Kwa jina naitwa Samson Mwandambo, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi, mkuu wa polisi wilaya ya Nachingwea. Nimeandaa hili bonanza kwa makusudi kabisa, kwanza kuwakutanisha hili daraja la wasafirishaji au kwa maarufu kama bodaboda pamoja na jeshi la polisi ili kuweza tu kutambua kwamba bodaboda tunafanya kazi nao, ni wadau wetu. Hivyo basi nimefanya hivyo kuwaita, kuwakutanisha jeshi la polisi pamoja na vyombo vya usalama, ulinzi na usalama wilaya ya Nachingwea ili kuweza kutambua, kwanza tunatambua mchango wa bodaboda, pia waweze kutambua kwamba sisi tunawatambua ni sehemu ya familia yetu au ni sehemu ya kazi yetu. Tatu, bodaboda wanafanya kazi usiku na mchana na wana taarifa nyingi za kiuhalifu, na kama alivyoahidi kwamba Nachingwea bila uhalifu inawezekana, wameahidi kushirikiana na jeshi la polisi katika kuondoa matatizo ya haya kiuhalifu. Hivyo bodaboda ni mdau wetu mkubwa katika usalama wa wilaya ya Nachingwea. Ndio hasa kusudi la kufanya hili bonanza. Tumecheza mpira, tumeshirikiana nao katika mambo mbalimbali, tumeshare hiki chakula cha mchana na bado tunapata muziki kwa pamoja ili kuweza tu kuijenga hii familia ya bodaboda na polisi au na vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya kujiona kwamba sisi tuko pamoja. Na isitoshe umri wa bodaboda ni umri ambao unahitaji kuwa karibu nao sana, kwani ni umri ambao bado wana nafasi ya kutafuta, bado wana nafasi kubwa mbele katika maisha yao. Hivyo ni watu ambao wanafaa kuwa pamoja nao kwa wakati wote ule. Rai yangu kwa bodaboda, kwanza kama walivyoahidi kwamba Nachingwea bila uhalifu inawezekana, hivyo basi wasimamie msimamo huo na wawe karibu, wasimuone polisi kama ni adui yao, bali polisi wamuone kama ni kimbilio lao ambayo anaweza katatua matatizo yao, ambayo wanaweza kushirikiana nao katika kufanya kazi.
Jina naitwa Bidobwax. Mimi nazungumzia Bonanza. Bonanza kama Bonanza SACCOS, yani kutu polisi na sisi bodaboda ni vitu ambavyo vinatusaidia na vinatuweka karibu kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kama Bidobwax ni bodaboda wa Y2K, naomba haya mabonanza polisi wayaweke kwa wingi ili yatusaidie kuwa karibu na kutengeneza uzoefu wa kuzoeana kati ya bodaboda na polisi, kwa sababu yakitutengenezea bonanza kama hivi tunazoeana na huwa hatuogopani, kwa hata zile kikilikakaza za kukimbiana hazitowepo. Kwa hiyo naomba polisi au mkuu wa kituo aongeze mabonanza ili atuweke karibu na tupate confidence ya kukaa karibu bodaboda na polisi.
Kwa jina naitwa Nasoro Rashidi, ni bodaboda kutoka Mgundi wa Dovela Ugogoni. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa hili tamasha kutokana na jinsi mwaliko ulivyokuwa wa hawa askari kutualika sisi kama bodaboda, na pia tunaomba hata na wasihi bodaboda wenzangu waondoe uoga wowote ambao wakikutana nao watu kama hao barabarani, wao askari barabarani, kwa sababu wametuimarisha kuonekana kwamba sisi na wale ni kitu kimoja. Na kwa jambo hili hata wenyewe askari vile vile nilikuwa nawaomba waendelee kutupa umoja na tuwe pamoja na wao. Kwa hili swala kwangu mimi naona ni vizuri zaidi, na mimi nashukuru sana kwa hili hatua iliyofikia.
Mimi kwa majina naitwa Juma Ajabu Nusura, bodaboda wa Ugogoni. Mimi bonanza leo nimetafsiri yani kwamba kutuweka umoja na askari, yani tusiwakimbie, yani wametuunganisha kuwa ni kitu kimoja. Kwa upande wangu nimefurahi sana. Mimi naambia jeshi la polisi waendelee na roho hiyo yote kwa naye, ila pia tunapokosea ni barabarani tunaelekezana tu, hatutakimbiana na mimi.